Moja kati ya swali ambalo limekuwa likileta mkanganyiko kwa watu wengi siku hizi duniani, kwa wale Wakristo na wasio Wakristo ama wasio na imani yoyote, ni kuhusiana tuna kwa nini tunatoa sadaka. Hili ni jambo ambalo limekuwa likileta mkanganyiko na kila mtu amekuwa akitoa hoja yake mwenyewe juu ya vile na mtazamo wake alionao kuhusiana na swala zima la utoaji wa sadaka. Wapo watu ambao wanatoa maelezo yaliyojitosheleza kabisa juu ya utoaji wa sadaka, lakini wapo wale watu ambao wanashindwa kuelewa kabisa juu ya utoaji wa sadaka, ikiwa nao wana hoja zilizojitosheleza kabisa. Na hiyo imepelekea kujengewa chuki na mitazamo tofauti kwa watumishi wa Mungu juu ya upokeaji wa sadaka. Hata kama tunatoa, basi sadaka hizi zinakwenda wapi? Na mimi pia ni moja kati ya watu ambao nimekuwa nikijiuliza maswali mara kwa mara juu ya jambo hili, kwa nini tunatoa sadaka? Basi katika uchunguzi wangu siku ya leo nimeamua kukuletea baadhi ya dondoo ambazo zinaweza zikatufanya wote kwa pamoja leo tukapata mwanga kwa nini tunatoa sadaka. Kikubwa, ungana nami ili tuweze kuzitazama hoja mbili tatu ambazo nimekuletea siku ya leo ziweze kutupa mwanga na wakati fulani tupate majibu juu ya hichi ambacho tunajiuliza, kwa nini tunatoa sadaka. Sababu ya kwanza kwa nini tunatoa sadaka, majibu yanasema kwamba kwa sababu ni agizo la Mungu. Tunasema jambo hili ni agizo la Mungu kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 hadi wa 17. Yale maandiko yanasema kwamba mara tatu kwa mwaka na watoe wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Ipo sababu nyingine ambayo na yenyewe tunaweza tukaiangazia na tukahusianisha na maandiko kidogo. Tunatoa sadaka kwa sababu tunampenda na kumheshimu Mungu hata kwa vitu vyetu. Na jambo hili linakwenda kujidhihirisha kwenye kitabu kitakatifu Mithali 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Maandiko yanasema kwamba muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Ipo sababu nyingine ambayo tunaweza tukasema kwa nini tunatoa sadaka. Tunatoa sadaka kwa sababu sadaka na zaka ni mahitaji ya madhabahu. Kumbukumbu la Torati linathibitisha jambo hili. Ukisoma 14 mstari wa 22, maandiko yanasema kwamba usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Ipo sababu nyingine pia inasema tunatoa ili kuonyesha shukurani zetu kwa Mungu, na ni sehemu katika kumcha Mungu, na hili linajithibitisha katika Zaburi 50 kwenye mstari wa 5. Maandiko yanasema kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Ipo sababu nyingine inasema kwa nini tunatoa sadaka. Tunatoa ili kutengeneza hazina zetu mbinguni. Hili tunaweza tukalitazama kwenye kitabu cha Luka 12 mstari wa 31 hadi mstari wa 34. Maandiko yanasema kwamba bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Ipo sababu nyingine ambayo inasema kwamba tunatoa sadaka ili kupata thawabu na baraka za Mungu, na hii tunaweza tukaisoma kwenye kitabu cha Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 11. Maandiko yanasema kwamba je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu, ninyi mmelaaniwa kwa laana. Maana mnaniibia mimi nami taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni na kuwaangazieni baraka, hata isiwapo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu. Ipo sababu nyingine inasema kwamba tunatoa kwa sababu vyote ni mali ya Mungu, hivyo hatuwezi kumzuia Mungu chochote. Na hili tunaliona kwenye Zaburi 24 ule mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijaavyo ni mali ya Bwana, dunia na vyote wakaavyo ndani yake. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinatuthibitishia kwa nini tunatoa sadaka na tumehusianisha na maandiko kidogo. Inawezekana kuna mwanga utakuwa umepata, lakini pia nakupa nafasi na wewe kusema kingine chochote unachokielewa kuhusiana na kwa nini tunatoa sadaka. Andika komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma kwa ustadi na utulivu. Nikukumbushe pia ndugu yangu, maneno yangu siyo sheria. Hapa ni hoja, mjadala, mabishano, ndio maana kuna sehemu ya komenti. Lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu hii inaitwa Bongo Leo.